Tunaarifiwa ugonjwa wa Seli mundu maarufu kwa kimombo kama sickle cell anemia ni moja kati ya yale magonjwa ambayo yanakisiwa kuwa hatari zaidi ulimwenguni. Hapo jana katika sherehe ya kuadhimisha siku ya ugonjwa huu, watu wanaoishi na hali hii walihudhuria na kuliwazana jinsi ya kuendelea kuishi na matumaini. Kasim Mwalimu wa Dinasi alihudhuria hafla hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Takribani 3% ya idadi ya watu wanaoishi katika bara la Afrika wanaugua ugonjwa huu wa Seli mundu au sickle cell anemia, ambayo wengi hurithi kutoka kwa kizazi kimoja hadi kingine. Kulingana na utafiti wa shirika la afya duniani WHO, hali hii hutokana na chembe za damu ya seli nyekundu ambayo husafirisha hewa ya oksijeni mwilini kukunjika na kuwa na umbo la mbalamwezi. Mwathiriwa hatimaye huwa na wakati mgumu, kwani baadhi ya viungo vya mwili havipati hewa ya oksijeni ya kutosha. John Otieno kutoka Siaya ni mwenye umri wa miaka 57 na anaishi na hali hii.
Is a blood disorder characterized by red blood cells that assume an abnormal, rigid, sickle shape. Sickling decreases the cell's flexibility and results in the restricted movement through blood vessels, depriving downstream tissues of oxygen.
Kulingana na Jacinta Chieng ambaye vile vile ameishi na hali hii na ni afisa wa afya katika nchi jirani ya Uganda, anadokeza kwamba aghalabu unyanyapaa huwavunja moyo wazazi na waathiriwa.
Heals anyway. I'm not about to die of sickle cell because I don't know how to die of sickle cell anemia. Somebody will have to come and teach me. Maybe God himself will have to come and teach me how to die of sickle cell anemia. I'm not about to die.
Ugonjwa huu kwa karne nyingi katika jamii nyingi za Kiafrika ilikisiwa kuwa ni uchawi, hususan magharibi mwa Afrika. Katika nchi kama Nigeria, watoto waliitwa Ogbanja, manake watoto wajao kwa muda mfupi na kuondoka.
In the 1870s, where it was known locally as Ogbanjes. Ogbanjes is a name from Nigeria and in Western Africa. In bracket, it means children who come and go. Children who come and go.
Yote kenda ya kumi ni kwamba kila mmoja ajue hali yake ili mradi wanapoingia kwenye ndoa pasiwe na mtoto anayeathirika.